Hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani?
Oh my God.
Mtakufa siku moja.
Jesus Christ.
Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza, hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa?
Hata wengine wanaweka watu katika makaburi wakitumia mambo ya internet.
Jesus Christ.
Allah. Allah. Allah.
Mimi nataka niwaambie hawa vijana, tafadhali, hiyo mambo ya kuweka watu kwa makaburi, leo mnaweka viongozi wa siasa, kesho mtaweka viongozi wa dini.
What are you saying? What is he saying?
Kesho mtaweka wazazi wenu.
Bwana, watu si wajinga bwana.
Kesho kutwa mtaweka ndugu zenu.
Hiyo ni uongo bwana. Hakuna. Hiyo ni uongo hiyo.
Na baadaye mtakuwa wahalifu, muanze mauaji katika Kenya.
Onda uoge, wache mchezo.
Na mimi nataka niwaulize viongozi wale ambao wana encourage hawa vijana.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Hii matusi yote rais wewe ndio ulileta kwa hii Kenya. So hapana lalamika, it's what you started. Hii ya kutukana nani? Wewe ulituambia Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ukatuambia Raila ni mchawi. Tuambia nini? Sasa wewe ndio umetuma hii vijana wanatukana watu.
Really?
Sasa wewe na watu yako ndio umefundisha watoto wetu kutukana. Hii maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani?
Oh my God.
Mtakufa siku moja.
Jesus Christ.
Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza, hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa? What is the problem? Mnaleta shida mingi. Mtakufa siku moja.
Ngai Mwathani Jesu.
Kwa hivyo hata kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing.
Oh yeah.
It will come. It's part of life. So hakuna haja tuue watoto ati wameweka yeye kwa jeneza kwa sababu hujaingia huko.
Oh yeah.
Siku Mungu atafika atakuweka.
Hold it, hold it.
That time will come. So let us not kill our children and abduct them.
Oh yeah.
Because of caricatures na nini, watoto wanacheza cheza pale na simu. Lakini hii kuweka wewe kwa jeneza na hii matusi ya mwalimu, which is worse? Si ni huyo mheshimiwa?
Oh yes.
Wewe mtoto yako achukue picha ya mtoto mwingine na atengeneze picha yenye mtoto mwingine ako katika jeneza na atumie mtoto wako, wewe utafurahia?
Go and ask your grandfather.
Huyo mtoto anajaribu kusema nini? We have enough crimes to charge you in the penal code, and we will not hesitate to do so.
Lakini watoto wa sahi wengi wanaandika mambo machafu sana. Wengi wanatuma vitu mbaya sana.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Ngai Mwathani Jesu.
Kila mtu kaishe mtoto wako na umuongeleshe.
Nywele chafu unajifanya hapa na viatu fake. Kwenda huko.
Hata kama hatuelewani kwa mambo zingine, haitafika mahali unatuma picha ya rika ya mama yako ama mkubwa ya mama yako uchi.
Niko uchi wapendwa, niko uchi.
Inafika mahali mwingine anachora rais anamweka kwa jeneza.
Oh my God.
Alafu unasikia wanalalamika ati abduction.
Enda uoge, wache mchezo.
Hakuna inji inaongozangwa na ujinga.
Kwenda huko.
I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ingenyorosha watu wengi sana.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen ikuwe Kipchumba Sudi. Ni hiyo watu wangekimbia.
Get out! Toka nje! Toka nje!
Nimeona Sudi akisema ati kama ni yeye angeandikwa angeua watoto, siue mama yako. Umbwa wewe. Takataka. You are killers. You are, sipeleke mtoto kotini. Sipeleke mtu kotini.
Oh yeah.
Naona jana anashambulia ati mpaka na mapasta. There is nowhere kotini kuna murder na kuna life. Jaji ndiye ataamua hii kesi, sio nyinyi mtaamua mkidnap.
Oh yeah.
Ukiona mnaongea hivi mnajua.
Ukiona mnaongea hivi mnajua kule watoto wanaenda. Don't bring nonsense. Na hii mwaka na nyinyi mtaona. Mtakufiwa na special zenyu. Mtakufiwa hata nyinyi.
Really?
Nachochea, wewe unaenda Rift Valley, wewe ni mtu wa Kiambu, kaa kwa mama yako, stupid. Utaendaje Rift Valley kwenda kuchochea? Natembeya kwake. Unaenda kwa Natembeya kwake. Si wachana watu wa kwake wapigane wenyewe.
Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo,
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo,
I wonder.
Mobali nanga Kasongo mbona wewe.
Pull up, pull up.
Zakayo. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye.
I know. I wonder. I wonder.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa.
Zakayo. Sugar.
Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Haikuwa rahisi kupata kijana mdogo, kijana mwenye alikuwa na mashida mingi, hana mtoto, hana bibi, hana nini, hana nini, akachaguliwa kura. Katika hii Mumias constituency, mtu ambaye ameruhusiwa peke yake kutooa peke yake ni mimi peke yangu.
Yesu! What did you say?
Lakini vijana wengine wote ambao wamefika kuoa wakaweze kuoa, kwa sababu lazima kila mtu akuwe na responsibility. Mimi niko na constituency mzima ya kuchunga. Nataka nimuulize rais kwa heshima kubwa ya kwamba wale ukiona Kibaki aliheshimika kwa maneno yake ambayo alifanya.
Oh yeah.
Ukiona Rais Uhuru Kenyatta aliheshimika hadi wakamwita Jaden kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa anafanya, na wakamuita Serela kwa sababu alitoka kwa familia tajiri. Na hata pia wewe nataka nikuulize, ujikalishe mkutano peke yako.
Oh yes.
Ujiulize, mbona hao vijana wadogo wa kuheshimu?
Hold it, hold it.
Ni kwa sababu yale maneno ambayo yanaendelea leo hii. Ulikuja na maneno ya SHA, ukaforce hiyo maneno ya SHA ikakuja katika bunge. Sisi wadogo ambao tulitaka tukakataa, ukakataa, lazima SHA ipite. Inaonyesha kwamba wabunge wanaongozwa kama kondoo.
What?
Wakipelekwa huku wanapelekwa kule. Sisi tukijiuliza, kwako kama waziri wako wa hapa wa wewe ulichagua, ni nani ambaye ana call shots pale?
Báyìí kó tó di wípé màá lọ time.
Wote wanakaa mikebe.
Jesus Christ.
We need to think our future.
You are dreaming. You are dreaming. Hold me before.
Sasa najiuliza nini? Nataka nikuulize rais, toka katika mitandao, Kutoka over promising people, go and work, and these young people will respect you.
Oh yeah.
And that is why the Kenyans, they are not like Uganda. Kenyans, they are not like Rwanda.
Yesu!
What did you say?
Ambao wanafinyiliwa kama kuku.
What?
Na nataka nimuulize Bwana Spika Wetangula. Juzi nimekuona pale ukiongea ati kuna sheria. Wewe jua wewe ni speaker.